Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje wa Oman, Yusuf bin Alawi ametuhakikishia kwamba mambo yale yote ambayo Sultan Qaboos bin Said alikuwa ameahidi kuisaidia Tanzania, ikiwa ni pamoja na uchimbaji wa visima zaidi ya 150 katika shule mbalimbali nchini Tanzania, ikiwa ni pamoja na ujenzi wa miundombinu katika mji wa Dodoma, na pia aliwaagiza watafute mradi wowote mkubwa utakaojengwa katika jiji jipya la Dodoma ili kudhihirisha uhusiano mwema kati ya Oman na Tanzania, na pia miradi mingine ya ujenzi wa shule ya Istiqama huko Tanzania. Miradi hiyo yote itatekelezwa na tayari bajeti imekwisha andaliwa kwa ajili ya shughuli hizo. Nami nilichukua fursa hiyo kwa niaba ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli na kwa niaba ya Watanzania wote kuwapa pole kwa msiba mkubwa waliopata kwa kiongozi wao, lakini pia kuwasilisha pongezi kwa sultani mpya, ikiwa ni pamoja na mwaliko wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa sultani mpya kutembelea Tanzania wakati wowote ambao kwake ni mwafaka. Na katika mazungumzo yetu tumezungumzia ushiriki wa Omani katika miradi mbalimbali katika jiji la Dodoma, na katika kutekeleza azma ya Sultan Qaboos ya kujenga mradi mkubwa katika jiji la Dodoma. Nimemwomba Waziri wa Mambo ya Nje wa hapa Oman Yusuf bin Alawi kufikiria kujenga mradi mkubwa katika jiji la Dodoma ambao utabeba jina la Sultan Qaboos kama kumbukumbu ya uhusiano mzuri kati ya nchi zetu mbili. Lakini pia kuwaomba wawekezaji wa Omani kushiriki katika miradi mbalimbali mikubwa ya Tanzania, na pia Omani kufikiria kushiriki katika miradi kama vile ujenzi wa awamu zinazofuata za reli ya kisasa, yani standard gauge railway, lakini pia katika miradi mingine mbalimbali nchini Tanzania.
Omani inaichukulia Tanzania kama nchi ndugu na ni tofauti na nchi zingine zozote ambazo zina mahusiano ya kidiplomasia na Omani. Kwa maana Omani ni nchi pekee nje ya bara la Afrika ambapo wananchi wake wana uhusiano wa kidamu na wananchi wa Tanzania, na kwamba Kiswahili kinazungumza kama lugha ya kwanza katika familia nyingi hapa Omani. Kwa hiyo Tanzania ina sehemu muhimu sana katika siasa za Omani, katika shughuli zote za Omani, na wanatuchukulia sisi kama ni ndugu zao wa karibu. Ujio huu umethibitisha kwa vitendo kwamba sisi na Omani ni ndugu, na kwamba katika hichi kipindi kigumu cha msiba huu mzito tumesimama nao pamoja, tuko nao pamoja, tunaomboleza pamoja, tunasikitika.